بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، كتوفيق ya mujitu إن شاء الله katika darsi zitu za marhalatul insan tiadile maadamu umo katika safari wakati habumoi huwa nakhtumikilo katika dunia umo katika imtihani chimaliza hingira katika kabri miaka mingi chimaliza huwako akhira daima alabadi na yo akhira ama hingira jannani ama hingira muloni katika umo safari kama iya hudirkamana na zintu ningi na lamna gani takhpito imtihani iya mujitu subhanahu wa ta'ala ya yemmekelelo na mujitu karahma yemtumire Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuonyeza uyo maadamu kuwawe chimrasha muntu kama uyu takuliwa na hapa duniani takuwa na maisha masura katika imtihani yako na akhira takuwa liwanile shenra oko takuwa min alfaizin na takuwa na kiingira katika janna daima daima alabadi khalidina fiha abadan. Isa tena mujitu menewe subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kupita kandila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam chibayinilile awaje wantu wema. Wantu wema maana inakuonyesha kuwa katika dunia watakuwa kwa wantu wema na wantu waovu. Isa tena wantu wema mujitu hadile ntiwani nakhsula kuwa iwa awaje wantu watakuliwano hapa duniani na akhira watakuliwano. Rangalani sifa hizi ndizo zaitilo katika Suratul Furqan, rangalani sifa zao ni hizi, na maadamu mi nawe lazima chizirangale ruhu zitu chirangale katika sifa hizi mahalampi zasi chimo na mahalampi zasi china upungufu jisasi kurakibisha ruhu zitu kuwa katika ibadur rahman. Mujitu nasbatile ruhuye watana kama awa wema ha, ni watana wa mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena na awajiwovu kila hiyo jawabu itakuwa doa aksi yake ni mtu mmovu, maana yufanyo jisi ni mema au ufanyo aksi yake oyo ni mmovu. Isa tena mujitu subhanahu wa ta'ala tibayini lile na Allah subhanahu wa ta'ala hadire bal al-insanu ala nafsihi basira, madamu ndiye na iwaruhuye takuna mio madamu kolko yemenewe nafsiye na takujazirizowa na takhtomora ushahidi siku ya kiyama marungo takhtomo ushahidi kajawabu za yeye mene fanyizo duniani. Isa tena mujitu subhanahu wa ta'ala kwada wa ibadur rahman au watana mujitu sifa zao sizini sifa kama izia chirangale ni kamu zasi chimo katike ni kamu zasi chikundilani katika izi chirude ruhuzitu chingile katika grupo ya watu awa wa ibadur rahman uvilowa waya wa mujitu watana wa mujitu waja wao wapendo numake mujitu kudhukura sifa nyingi chimaliza natija ya muntu takwamo katika watu kama awaya ni niyo ni janna. La tachirangala Qur'anini mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhadani wa ibadur rahman alladhina ni awaji yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Hadile ibadur rahman awa ni alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan, hinendo karkanti ka upole na tartibu, siwo kwao hinenda kama wantu maridhi ama wantu madhaifu, la bal ni wantu hinendo ka sharafu ka tartibu, hinendo hawa inendi kwa jabbari kwa ni mutakabbir ha madamu chiwaina tusharuhia na kibri na tusha ijeye ambila enda sima makharba ijabari tu ikuru nao ni makhluqa mujitu rangala ruhuyo wetakhtoshani we niniyo. Isa hata moi katika watu wema wammene mubjana jisina kinenda katartibu ka muntu maridhi muzize ndowe na maradhiso we ha kakhsani tuna kinenda mambili husudowa muntu mu'min husudowa kwa ni qawi muntu na zonguvu na kinendo ka jisasura inenda jisasura inaenda lakini si inende ka fakhri na utale ntaku kamami la hiyo ndio inakizoa sifa yao ya kanda jadile yamshuna ala al-ardi haunan, hiyo ni sifa ya kanda. Hata haji fakhari ka muntu na kinenda ka tartibu ni muntu mutawadha na mtia mujitu subhanahu wa ta'ala nakhtosha kila muntu ni msura umshindaye.
Yenta nakhtosha ruhuye na mifakhari kwa na takabburi la uyu na mtakabburi la uje na iwa kesho na mtondo takwamo ntini ya nti muntu owawe na mtakabburi lo takhinenda kaziratu takinenda we umonti umo yena kinenda kama teke apo mara hata nakpita kabrini apo nakhkala kama teke we montini ke yonti madamu hasulowi kwa ina takaburi la neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala wala nakinenda ka kibri na takabburi la wenziwe nakhtosha kwa ndiye msura. Isa wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Nanko sifa yao ya pili ya watu wema, muntu safihi, muntu mmovu chiwai ile na mikudhi miuvu wakabilene nayo, maana ilene naye na mtanda na mfanya na mnini. Sifa sura kama sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanayo ni kuwai chililowa jisio qalu salama, amani hado, na kuwai hafisha hawahadi illa jawabu ya khairi katika wakati kama oya kakhsani kila uje chimzidishiriza ujahli ha ye naye iyo hilmu yake iyo sabri yake huzida. Jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila makafiri walikuwa chimliba wachimfanya ye huwajibaka dua kwa entasa na kurombela jisa enzelo Taif kwa wanasula mbiga kwa majiwa mbishire mpaka sulile kumubla Mtume sallallahu alaihi wasallam mahalai malaika majabari telela kwa aina kwa sita sita kwa ubla kwa mariza kwa finika hadire ni Mtume sallallahu alaihi wasallam a moja Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, moja warongore hawaisi kuamini ile na kupendelea jabu ya khairi. Isa hiyo ni sifa ya pili, maana muntu mudaye na kupisanyo na wantu siwo daraja ye wana kanzuktandana naye wana fidhihano naye we chondoka chimjiba we ni kama ye, lakini chisawarata chimamara chiije huwa inamtira ulazo zaidi uje nako namonyeza mikwami siwo kamawe skhadiri kwami nakishikiza ruhu ya ntini kwa kamawe kwami nakhsimama khtandana nawe siwo mahalia. Oyo ni ibadur rahman, ni mtana wa mujitu nazo sifa kama izoya, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazo sifa sura kama iziya. Ya tatu katika wantu au watana wa mujitu isa iyo ni munti mujitu sifile munti wao wantu awa munti wao wachinenda karkanti mudawana kinendo hinenda ka adabu ka tartibu ka tawadu, hawafanyi kibri wala kwao ni majabari iyo na washkudha na wantu siwo ni wantu masafihi ambu wantu wovu na kujaribu kudha naye ka tartibu anzize mtanda weni ishekhi gani weni ijintu gani weni ifanye jisi jisi na mtanda kila chintu qalu salama ka tartibu yondokero wala hammererishi wala hampiziwovu kama ye kwa aina mtanda nani. Isa tena nanku iyo ni munti wao chiwao muamala yao maana yao amilatana na wantu ka akhlaqi sura sura ka adabu na ka sabri chiwayo ingile haqize na ijeze hufanya sabri hufanyum husawarata. Isa maskuna mudau huraro mujitu nankuna kwa sifa watana wake hadire walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Maanaye awa watana wa mujitu subhanahu wa ta'ala masku wa chilala huwa wanakuondoka kumsujudira moja yao, wanakusujuda wanakusimama kwao. Maanaye mujitu subhanahu wa ta'ala hadieni wasifirieni kama watana kama awaya kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, habban tu zaidi wa waliko watana wa mujitu masku wa chilaro wachondoka kumabudira mujitu subhanahu wa ta'ala. Wabil ashari hum yastaghfirun, qarba fijiri wakati wa suhuri ushkoma wachimsabiha mujitu wachiromba istighfara zaidi. Na katika suratu Sajda mujitu wasifile wantu kama awaya wamaskuhu muabudira mujitu hondoko hali wantu walero wana kuondoko wanakhsallo awa wanapendekeza ruhu zao kama mujitu subhanahu wa ta'ala, wanakujariba kurubisha ruhu zao kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu adile tatajafa junubuhum anil madaji'i, hondoka mbavu zao na usinzizi wao mahala zao huraro mbavu zao hondoka. Yad'una rabbahum, huwa wanamnomba moja yao subhanahu wa ta'ala, khawfan, hali huwa wanakhtiyo adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala na iqabu ye, wa tama'an, wanaotama'ana rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala na maghfira yake na janna yake. Isa wantu kama awaya maanaye masku Hondoka ufanyiriza ruhu zao wakati muda wantu wote walelo muda ni faragha chitache barabara kila chintu hondoka muabudira moja humonyeza moja mi hata munti kiwa wantu wambene apa mi ibada ya nasula khonyeza kuamini ikhlasi nakhfanyo nakhfanya khonyeza wewe peke miza ntakumuntu nakumbono apa ni mi nave tumoja subhanahu wa ta'ala na amali hata chihaba yimo ikhlasi yimo kwawe nakhfanyo kwa uso mujitu ni bora zaidi na ino thawabu zaidi na upeleka wantu jannani kuliko amali nyingi moria waliyadhu billah humpeleka muntu humsababisha muntu kwa aina kendera karkamulo waliyadhu billah. Isa sifa hiyo ni kwaye muntu na kuondoka kwaye maabudira mujitu subhanahu wa ta'ala masku ni karka watana mujitu wema. Isa chirangale ruhuzitu hata wakati habu moi wiki mara moi watu wema kila masku ambo muntu kujariba hata wiki mara moi chiwaye shinzi lata mezi mara moi chiwaye shinzi lata maka mara moi kwa ina kudadharata masku mamoyo na kuondoka na kurora mikono iru na kulla kamujitu subhanahu wa ta'ala na kuromba toba na kuromba maghfira moja si dhambi zami fanyizo kasirri kadhahiri zami na iwo na zami sisi zami mfanyizo mbele za wantu na zami mfanyizo mipeke ntoshizo ruhu yantakuna kumbono hali na kumbono ha moja samiha ya Allah moja ni mtana dhaifu samihan rehma ya Allah mujitu hum rehma mtanawe. Isa katika sifa zingine za watana wema niniyo yane walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam ha inna adhabaha kana gharama. Awa ni wantu maana hali wana kuondroko walladhina yabituna lirabbihim wana kuondroko kwa wana maabudilo moja yao wana sujudo sujadan wa qiyama isawona kufanya izo zote na zintu zisura wanakinendo katawadhu na mtie mujitu na kuhutia adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala hondro mikono kumnomba mujitu huyu mtu mema ni kwaye ntasa na kuona ruhuye kwa aina upungufu na nakhtia adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala ndiyo wada huruma mujitu baadhi ya kwa kudadharata ka ibada na kudadharato na taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala munti kwa aina kinenda jisa sura katawadu na masku kwa aina maabudila mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini tasa wa mtu mema ibadur rahman wanamtia mujitu nakhtia iqabuye nakhtia na adhabuye na mudio mujitu hadani tena walladhina na awaje mujitu adile yaquluna haddu rabbana srif anna adhab jahannam chondolele maana ya adhabu jahannam chokore nao ya Allah inna adhabaha kana gharama ni lazima maana menewe adhabu ya jahannam ndiyo adhabu shadidi ni lazima kamenewe kiingira kamuntu fanyizo amali mbovu ni kwa aina kiingira hapo itamlazima kwa aina kiingira hapo maana nako innaha saat mustaqarran wa muqama iwele mbuvu matulo yake na marudo ayo innaha saat mustaqarran wa muqama ni mahala mbuvu muntu yaye kuruda kwa ina kenda kuinsha ni marudo mawovu yaye muntu kananta katike ni mustaqarri maana ni mahala ya muntu tura mbovu ni jahannam wal iyadhu billah mujitu nachokora nashfanya katika watanawe wema. Isa katika sifa ya tano ya mujitu wa wasifiro watanawe wema nini walladhina idha anfaqu nanko katika watanawe ibadur rahmani awa wema idha anfaqu mudawu tomoro lam yusrifu wa lam yaqturu chiwaona kwa pa ahli zao ambao wanakhtomora katika ndira zingine hawafanyi israfu wala hawarebeli waina kufunga wakana baina dhalika qawama wakati na kati hapo israfu hafanyi wala mkonowe hakuti kwa mpaka na kwa dhika hiyo sio katika ibadur rahman. Maana katika mufassirina mudawa fasirina dire siwo mubadhirin katika khtomora kao innal mubadhirina kanu ikhwana الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا au jiwantu hufanyo israfu zaidi ni nru na mashaitani. Isa awa katika khtomora kao hutomora zaidi ya haja ya maadamu yaina khtahajo wala hawapunguzi kwa bakiri zaidi katika haki zao.
Hawapunguzi, lakini ni kati na kati. Ndio Mujitu de wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kwa funzile kutaminyishize mkono mpaka shikamanishize shingoni ka kutupende kutomora, wala tabsutha, lakini si ukundule sifungule kulla albast, si ufungule bilkulia kwa chako chutte na kupokeloa tuna chintu. Sana kwa hada watu wema awa ni walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika, katika izo izo kati ya hapa na hapa qawama ni wasti wa kati na kati. Lakini katika wanazioni wadire laysa fi nafaqati fi sabilillahi, muntu katika kutomora katika ndila mujitu kwa hiyo ni israfu tayiko, muntu kadar kutomora kupisiriza ruhu ya mbele katika ndila mujitu haiwi israfu. Lakini israfu ni katika muntu yena kutomoro chintu shkhadarahu tosho yena kena nakhtara mijintu kama mtanga fanya israfu mingine khtawanyoa mingine khfanyua mingine kuije hali wa kuantu masakini wana wa yatima na kulokandala yikhairi nakfanya israfu kake nakhtawanyua naktulo katika ije wala nafikirila kwa itakuzoa na neema hizo kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena sifa nyingine ya sita, walladhina, na watana mujitu au ni wapi? Alladhina walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamshirki na mujitu kumfanyiliza uko ilahi mingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaubli nafsi ya mujitu fanyizo haramu kublowa illa ka haqi. Kasa zamani waliko watu wachublana ambao washtara wana wao kwa wao wanakozika hayi chimaliza nanku katika sifa zao watu wema. Wala yaznun, wala hawafanyi zina. Ha kasa moyo katika wanaziona adile yiko katika jahannamu, yiko mahala ikulu, yiko ifanyiriza, maana yiko ilogani ikulu yuadhabu fiha zinat, wantu wafanyizo zina uadhibu wakatike. Leo wele sahali madamu mtalamuke kwa ina sulakenda kisterehana uyu kisterehana uje kisterehana uyu na kuliwala kwa mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye mpero neema ze na kuliwala kwa mujitu subhanahu wa ta'ala namuna na kuliwala adhabu za mujitu subhanahu wa ta'ala. Kaifa ye umo katika hali ya zina ruhu ichimla hapo takudirika kuleta toba nako wena kufanywa na mwanamke muntu zina kaifa takuwa naye weshfanywa na mwanamke wo tiye mujitu wena kufanywa na mama muntu ishfanywa na mama we takuridhikira uridhikiri ishfanywa na mkeo we nakufanywa na mkeo muntu takuridhikira uridhikiri. Basi iwa adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala ni shadidi, mujitu na kuona mujitu takhtomora haki. Wala taqrabu zina, mujitu adiro hatta kharibu yaskome innahu kana fahishatan, ni maovu ni mbovu ni katika madhambi makulu makulu, si sura isana kuhada mujitu katika watana wema awa. Wala yaznun, na waman yaf'al dhalika, muntu tamshirko mujitu na muntu takendo takfanyo mizina naye yalqa athama, takudirkamana na midhambi siku ya kiyama. Na mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa na watana ndiye wa unziro na hukhadira kuwafanya maasumina kwa wasifanye madhambi atasku moi jisayo fanyizo mitume shetani khadiri poteza wala hawafanyi madhambi mujitu hafidhile. Lakini oyo mtanawe au katika ibadur rahmani mujitu na iwa mara mape shetani kwa humshersha huwa sherele ha siwa maasumu, lakini wahu dadharata au ibadur rahman kwa huwa nakepukana na midhambi au mikulu mikulu na mifawahisha mikulu mikulu, lakini mudawo wa sherelo hudirka huruda kamujitu subhanahu wa ta'ala huleta toba. Isa katika sifa zao za ibadur rahman sifa hii na kuhada illa man taba, muntu takfanyu izo amali mbovu sherelo shetani takumtilo katika jambo mbovu chimaliza takurudo ruhu yake mujitu subhanahu wa ta'ala. Mathali fanyize zina fanyize jawabu takurudo takfanyu taubatan nasuhan amali mbovu takurashizo amali sura. Illa man taba, mujitu adi illa ya muntu takuleto toba sotu toba yopeke wa amana tamamino mujitu subhanahu wa ta'ala wa amila amalan salihan, chimaliza iyo imani yake na toba yarashiriza amali sura, basi chiwao sipatikene sharti kama hizo. Faulaika, wantu kama awoya, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, ziwovu zao zina zao mujitu takubadila zema, jawabu zao mbovu zao fanyizo mujitu takubadila zema. Kakhsani mujitu subhanahu wa ta'ala dile wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah subhanahu wa ta'ala wele menye kughafira zaidi dhambi na ni mukhassisu rahma, ni menye rahma nyingi Subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama na duniani ba huwasameha. Na maana mtu kama uya resere toba na amali izo mbovu inenzere katika duniani kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio mujitu adile waman taba wa amila salihan, uje takuleto toba na takurashirizo toba ya amali njema, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, mtu oyo nakuruda kamujitu subhanahu wa ta'ala nakurudo na mujitu mtaqabbala. Ndio katika hadithi ya Imamu Ahmad pokero Ibn Mas'ud na kwa hada Mtume sallallahu alaihi wasallam uziza mbila ya Rasulullah, dhambi ni impi kulu kulu ya madhambi ni impi? Hadile ni kwa muntu namfanya sharika na mujitu naye hali ya khunziro. Chimaliza mambile baada ya iyo ni impi? Mambile kwawe na mublamanawo na mublo jisa zamani wakati aljahiliya wantu chubla wana wawo wanakhtiyo kwaye tamrishani ambao hata isa wantu hupoteza mana wami sinayo ba mipango sina kazi sura sinayo ni khairi na kama ndiye umuntu ruzuqa wantu ndiye libele kwaye arrazzaq wallah menye mruzuqa muntu ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Ambo ya numake mambe Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza ninio dhambi nkulu mambile kanda ni mshirika mujitu, ya pili ni kumlamana ukadhulmu kwa awe nakhtia kumnisha. Mambile mazaa ya tatu dhambi nkulu ni impi? Mambile ni kwawe nakufanya zina na mke wa jiranio, kwawe nakufanya zina naye ni katika madhambi aji makulu makulu, wal iyadhu billah. Isa na sifa ya nane ya watu wema chilangale katika kila izo sura za si chimo kwa si china kufanya na kama sinta chimo katika jabu izi sura zihadila hapa kwa si china kujariba kingira na izo ziwovu kureptama nao nazo na kuhada mujitu katika watu wema. Walladhina la yashhaduna zur, hawatomori ushahidi wa wanafakhi. Wa idha marru billaghwi marru kirama, ha washkasa jawabu za laghwi hupamongo, ha hupamongo hawakaranti na wantu mathali wawene mahala ni mahala mbovu tainakhti'uwa mujitu subhanahu wa ta'ala na inakhudhuwa mijawabu miwovu hupamongo. A'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, ha hondoka upamongo mijawabu ya milaghwi. Na karka aya ije walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara hinenda wala yaznun wa yaf'al dhalika hinenda aya hiyo yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu, adhabu fanywa zilizo adhafan mudha'afa iru ka iru yawm alqiyamati, siku ya kiyama muntu takfanyo kama izo tamshirko mujitu takfanyo mizina na mijabu movu takiingira katika adhabu takpanzilizoa iru ka iru miadhabu wayakhludu fihi muhana, hadire takwara katike takaranta katike daima alabad takwamo maana uje muntu mfanyizo shirkina mujitu subhanahu wa ta'ala takuinsha ye dhalili muhtaqiran, ha dhillishiro nako dhullishiro darawila takuinsho hapo. Isa mujitu subhanahu wa ta'ala nakwada awaje watu wema la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Chimaliza iyo maana wachuona iyo mahala kodhi za wanafaki, ushahidi wa wanafaki, kurapaka wanafaki, izo zote hawafanyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imo fi sahihaini pokela Sidina Abubakari na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam sinkhubure so na dhambi katika madhambi makulu makulu ninkhubure sinaambile ni zimpi na sula kiwa mambile ni ntatu chambile ya Rasulullah mambile kuwawe mshirka mujitu subhanahu wa ta'ala, kuwawe na mshirka mujitu subhanahu wa ta'ala na kuwawe na kuansa wazerewo ni katika madhambi makulu makulu. Na nko adile sahaba huyu Sidina Abubakar adile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikolemele mahala chimaliza karente adile ala wa qawlu zur iyo wanafaqi ala wa shahadatu zur wa shahadati zur iyo kodhi za kutomora ushahidi wanafaqi na kurudira di tashtamanile kuwaye mamere. Isa katika Ibn Abbas yanafasiro hadire walladhina la yashhaduna zur hadire hizi ni idi za wantu mushiriki.
Ambo mahala ya wantu wana kimbo, milaghwi, mighurafati, minini, muntu kwaye naye nakalanta na kudangamana nao. Hapo ndio hii yiza hadire numaki katika sifa yingine wantu wema awa: walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, mudao hupo mawaidha hambiluwa kwao fanyizo jawabu mbovu mathali ambo wakasize mawaidha ya aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala, ha zinakambila wantu tarafu ya janna na zinaktisho wantu tarafu ya mulo. Lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawafanyi ruhu zao maanaye kwao ni mibubu wala ni mimashe, hawakasi jawabu ya haki jisa makafiri ni summun bukmun umyun. Awa wantu wema tawana sifa kama iyo, washikasa jawabu, washikasa mawaidha, washikasa jawabu njema amurila, jawabu nyingine warebela, wadani wantu wema sami'na, shikasize, wa ata'na, shitiire, sishikasize madama Mujitu nakamuro, mtume nakamuro, shipende sishipende, sami'na wa ata'na. Ni sifa ya muntu muumini kakhsani jisai iwalikoi iwelei izo haisulowi, sami'na wa ata'na, shikasize na chaminire. Ndiyo hata mahala yingine Mujitu wasifile wantu muumini: innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatihi. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Ha, washikasa wantu muumini haki maana Mujitu kada ni awaje washikumbushuwa ka aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala, hingila khofu kalbini kao na wachisomelowa aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala, ha, zadatuhum imanan, imani wazidiro. Isa tena sifa ya akhiri insha Allah ni walladhina yaquluna, isa muntu mema ni wimpi huromba Mujitu nanko moja siwo tumikheri izi khpatra zamina kudadharato moja mi na mukewa na dhurriya yaka fanyiriza wantu wema. Wahada walladhina yaquluna wahada rabbana hab lana, shehebere, min azwajina, wake witu, wa dhurriyatina, na wana witu, qurrata a'yunin, yakhfurahisha mato. Muntu chimona nafurahikile, muntu chimona nawe inamingira tamkini kwa maana ni muntu dunia ni raha, muntu Mujitu chimpa muke mema, chimpa wana wema, taku chintu mfurahisho madamu kama icho ya duniani. Ha? Waj'alna, numake uromba Mujitu soto mipeke mina dhurriya yaka lilmuttaqina imama, karka wantu wema shifanyilizesi kuwasini imamu wawo, hurashowa katika jawabu za kheri, hurongora wantu katika jawabu za kheri, hurongoro kwasi china kisikatilowa katika jawabu za kheri, huromba jisiyo. Isa tena chiwa muntu ipatikene sifa kama izia za Ibadur Rahman, za kila mukati kitu sulo kudadharata zinapatikane sifa kama izia, na kasi narudile mathali darsi kama iya ni zimpi zami mfanyo mfanyisa sura, ni zimpi zami sifanyi ndadhara fanya, ni zimpi zami nrebela chizakhfanya. Hadile muntu kama oya Mujitu subhanahu wa ta'ala wantu watapatikano sifa kama izia walibanile duniani na akhira. Kakhsani Mujitu hadile ulaika, wantu kama awoya, yujzauna alghurfata bima sabaru, watakujazirizuwa daraja ilu karka janna kasabri zawo wasawareto, wayulaqawna fiha, watakudirkamano nao, watakudirkamano maanaye tahiyatan wa salama, kwa tahiyatan kwaona gishowa, wa salama na amani sura watakingilo chimara sotu kwaona kingira kwaona kulawa izo mahala za raha izo, khalidina fiha, hadire ni watakuinsha daima alabadi katike, hasunat mustaqarran wa muqama, madire apo iwele sura ni mahala sura ya muntu kwa na kuinsha, ni mahala ya kupumura kuruda maruda masura ndio apo Mujitu nashfanya katika wantu wa khairi, Mujitu nashfanya katika ahlul janna, Mujitu nashfanya min ibadihi salihin alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mujitu nachilongolela wana witu, wake witu, ahli zitu, wanashke witu, wabjana witu, Mujitu nachilongolela nashfanya katika watana wema wa Mujitu wallo radhi, watakuona jabu za khairi, watakutumikiro, watakukaso, watakutumikiro na watakukaso jabu mbovu watakureptamo nao. Mujitu nashfa khatima njema insha Allah, na nashfanya katika wantu Warongoshero na watakurongoro wengine insha Allah, na kila moja itakakaso jabu ya khairi na mkomeze menziwe na itakpata hasanati insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.